Wadau, tulikuwa na kampeni nzito sana ya kuwavuruga wamikia kwa njia ya mitandao, na tukawa tumempata yule mtaalamu wa propaganda ambaye alitufanya tutengeneze mambo mengi sana kuhusu wao, na tulifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia kama ambavyo tuliongea siku ile kwenye grupu, nyinyi mnashangilia tuna kuona raha, lakini kuna watu wanateseka, kuna watu hawalali kwa ajili ya hii timu usiku na mchana. Kama mnakumbuka kauli ya engineer alisema kama hawatachukua ubingwa, yani kama sisi Yanga tutachukua ubingwa, basi hawatajihusisha tena na masuala ya soka la Bongo. Alikuwa anamaanisha nini? Yani kama timu mpya, kocha mpya, alafu anajinasibu kwamba anachukua ubingwa, unafikiri ni kitu rahisi? Ile ilikuwa kitu rahisi hata kidogo. Engineer alikuwa anamaanisha. Sasa tupo baadhi ya watu ambao tunamsaidia katika hiyo kampeni. Kwa mfano, kulikuwa kuna kamati maalum kwa ajili ya kuonana na makunguru. Hawa makunguru tayari tushamalizana nao, ndio maana kama mlikuwa makini kuangalia ile mechi ya Mikia na nani na wale maafande makunguru walifanya kitu wanda sana. Ile mechi walivunjwa moyo Simba. Ile mechi walikuwa wanaweza hata kushinda. Ndio maana unaona kuna rafu kama mbili hivi Morrison kachezea ndani ya 18, lakini refa hakutoa penati wala hakutoa kadi. Na alishasema kwamba Morrison akijichanganya kidogo kala umeme. Na kampeni kubwa iliyopo kwetu sasa hivi ni kwamba tunafanya kadri inavyowezekana, ikiwezekana Morrison asicheze kabisa ligi, labda acheze mechi za kimataifa. Na hilo tushalipanga na kila mtu anajua, na makunguru tayari taarifa hiyo wameshapewa na wameahidiwa donge nono. Kwa hiyo sasa hivi tutafanya kazi kwa kujiamini kabisa. Kwa hiyo kila mtu atatembea kifua mbele. Tulisema, tunatekeleza na tulimaanisha. Asanteni sana wana group. Lakini nataka niwaambieni kitu kwamba mnaposikia watu wanajitoa kwa ajili ya timu, basi wanajitoa kweli kweli, tena kwa asilimia 100. Watu wapo tayari hata kupoteza maisha kwa sababu ya timu ambayo wanaipenda. Kwa hiyo tutakapokuja kwenu kuomba support, basi jueni kwamba tunahitaji kusapotiana kwa hali gani yani. Asanteni sana.